Friday. Tutamzika Friday. Kwa hiyo nimekuwa huko, ndio nimeingia tu sasa hivi, sijafanya lolote. Kwa hiyo nashukuru Mungu, nashukuru Mungu. Priscilla, asante, asante, asante. Amen. Basi nashukuru Mungu, naona mnasema kila kitu kiko sawa. Sitaki kupoteza muda, wacha tuombe, maana ninaanzisha series tofauti kadiri ya vile Mungu ataniwezesha. Baba, asante kwa ajili ya ukuu wako, asante kwa ajili ya nafasi ambayo umenipa tena kuweza kuwa hewani wiki hii. Na kushukuru Bwana, nasema sifa zote na utukufu sikurudie. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kibali ambao Bwana umenipa niweze kukutumikia. Najua kwamba Bwana ni neema ya kipekee. Bwana asante. Napohudumia watu wako kadiri ya neema ulionipa na ufunuo huu, wasaidie Baba. Naomba ukawainue watu watakao kutafuta, jeshi litakalo kukaa katika uwepo wako katika kipindi hiki. Kwa jina lako Kristo tumeomba, amen. Basi watu wa Mungu, karibuni sana usiku wa leo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo ametujalia na kibali ambacho ameweza kunipa. Najua kwamba unaenda kubarikiwa. Ninaanza series tofauti kabisa, na hii ninaomba Mungu ikusaidie. Naomba Mungu ikusaidie, maana kama hautasaidika na ufunuo huu na somo ambao ninaanza, kusema ukweli, basi sijui utasaidika aje. Sijui ni mhubiri yupi, sijui ni malaika yupi anayeweza kuja akakusaidia, kwa sababu kile nachoenda kufunza leo na hizi siku kuendelea, hii ni sehemu ya kwanza, itakuwa ndio ufunguo ama itakupa mwelekeo, itakusaidia kujua jinsi ya kupigana vita hivi. Na kama ukizingatia kile nitakachokufunza, nakwambia ukweli na kuhakikishia, wale watu mna tatizo la kuota ndoto na kusahau, hiyo itakuwa thing of the past. Hautawahi sahau ndoto yako. Wale watu ambao uko na hii shida ya kwamba unaota ndoto na ndoto mbaya, na kuhakikishia itakuwa ndio mwisho. Hautasumbuliwa tena ikiwa utajua hii, na pia itakusaidia kuweza kupata ushindi. Sasa ninataka kuanza somo lipi? Series ninayeanzisha, somo ninaloanzisha, ninataka nikuoneshe jinsi ya kuwashinda wachawi katika ndoto kupitia hizi 7 Bible scriptures, vifungu 7 katika Biblia ambao ninaenda kukupa. Ndoto za kichawi ni ndoto hizi, ziko nyingi. Ndoto unaota unakimbizwa, ndoto unaota unalishwa nyama, ndoto unayoota unaona unakimbizwa na nyati, unakimbizwa na wanyama, unaumwa na nyoka. Yani ndoto za kichawi, unaona ukimulikwa, unaona ukiwa makaburini, unaota ukiwa unapaa, unaota ukiwa unaogelea, unaota na watu waliyekufa, Unaota, yani unaota watu wanakuja kulala nawe, yani ndoto za kichawi. Kwa sababu ndoto za kichawi siku zote zinamuingiza mtu katika spiritual bondage, zinakuweka kwenye kifungo katika ulimwengu wa rohoni. Sasa kama utazingatia vitu hivi, hizi ndoto, wakati mwingine mtu unaota kuna mtu uko juu kileleni, mtu anakusukuma uanguke, ama kuna mtu anakusukuma uanguke kwenye shimo.
Hizo ni ndoto za kichawi. Ama wakati mwingine unaona uko kwenye shimo, unajaribu kuitisha msaada, watu wakusaidie, hamna mtu anayekusaidia. Hizo ni ndoto za kichawi. Sasa kama utazingatia haya ambao nitakufunza mpendwa, basi utaona ukuu wa Mungu. Nataka uelewe hivi, vifungu hivi 7 ambazo ninafundisha itasababisha nguvu za kichawi, itafanya wachawi wawe powerless. Wanaojaribu kupigana nao, wale wana mazoea kukutembelea usiku, itawadhoofisha na kuwafanya wasiwe na uwezo tena kupigana nawe. I wish ungesema amen. Haleluya. Itawafanya hawa wachawi wakuogope, hawawezi kukukaribia kama utajua jinsi ya kutumia andiko ambazo nitakupa. Nataka uelewe your dream life controls your real life. Maisha yako ya ndoto ndio utawala maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo maisha yako ya ndoto tunaita dreamland ama spiritual realm. Sasa usipoelewa jinsi ya kukontrola ulimwengu wako wa ndoto, basi ulimwengu ule, nataka uelewe hivi, ndio inayetawala ulimwengu huu ambao tuko ndani yake. Your dream life controls your real life. Ni ulimwengu wako, maisha yako, anga yako ya kiroho, ulimwengu wa ndoto ndiye inayetawala maisha yako ya kila siku katika maisha haya ya kimwili. Kile ambacho kinafanyika hapa kwenye earth realm, matokeo yake yanaanzia, chimbuko lake ni kuanzia kwenye ndoto. Kwa hiyo hiyo ni kitu nataka uweze kuelewa na uweze kuwa mwangalifu. It is possible for what is taking place in your dream, in your dream world to happen in your physical world. Ni kabisa inawezekana kile kinachotendeka katika ulimwengu wako wa ndoto ikatimia katika ulimwengu huu tuko ndani yake. That's why utapata watu wengine, mtu anaota na mtu aliyekufa na inafanyika. Mwingine anaota na ajali na inatokea. Mwingine anaota yani unaota matukio ambayo yanafanyika, kwa sababu ni rahisi sana na inawezekana ya kwamba matukio yanayotukia katika ulimwengu wako wa ndoto yakaweza kudhihirika katika ulimwengu huu wa kimwili. Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo ni vizuri sana kuweza kuzingatia kile ambacho kile unachoota, maana sio kitu ya kuchezea. Battles in the spirit are fought by words. Vita katika ulimwengu wa rohoni tunapigana kupitia neno, not words. Kuna tofauti ya words na word. That's why Wakristo wengi leo hii wako na maneno lakini hawana neno. Tumejaa words, tumejaa maneno lakini neno halipo. Wengi, you see, neno la Mungu liko hai. Kwa hiyo ulimwengu wa ndoto, ulimwengu wa kiroho unatawaliwa na neno. Neno lipi? Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. The spirit world is controlled by word. Kwa hiyo ili uweze kucontrol ulimwengu wa kiroho unahitaji kuweza kuwa na neno. Na unielewe, Yesu anasemaje katika Yohana 6:63, John chapter 6 and verse 63. Yesu anasema hivi, roho ndiyo atiaye uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Yesu anasema maneno, neno ambayo aliwaambia ni roho na tena ni uzima. Bwana Yesu atukuzwe sana. Anasema hapa, the words that I speak unto you, they are spirit and they are life. Neno la Kristo ni nini? Ni uzima na tena lina uhai. Kwa hiyo kunayo neno ambao ukiitambua mwana wa Mungu, neno hilo kama unaweza kutambua hilo neno na ujue jinsi ya kuitumia, lile neno liko hai, lile neno ni roho, basi inaweza ikakupea ushindi mkubwa na mafanikio makubwa maishani. Inaweza kukusaidia kuwashinda watesi wote na wachawi wote wanaopigana nawe katika ulimwengu wa ndoto. Yesu anasema maneno niliyowaambia ama neno langu ni roho na ni uhai. Ukisoma kitabu cha Waebrania 4, Waebrania 4, Yesu Biblia inasemaje? Samahani, maandiko yanasemaje katika Waebrania 4? Waebrania 4 na mstari wa 12. Naomba unifuate, na kama unaweza kuwa na wakati wa kuandika hizi notes, ningekusihi tu uandike, zitakusaidia, zitakusaidia. Waebrania 4:63 inasema hivi. Waebrania 4:12, sorry, not 63, 12. Hebrews chapter 4 verse 12 inasema, maana neno la Mungu li hai. Unasikia, neno la Mungu liko hai. Kwa hiyo andiko, maandiko, vifungu nitakazokupa ziko hai, bora tu ujue jinsi ya kuziapply kwa maisha yako. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Yaani neno hili ni more than a sword, ni zaidi ya upanga unaokata kuwili, ni zaidi ya atomic bomb iliyorushwa Hiroshima, Japan. Ili neno lina nguvu, ili neno liko hai. Hili neno wachawi wanaliogopa, adui zako wanaliogopa. This word, neno la Mungu liko hai. Ingelikuwa vema watu wa Mungu mjue jinsi ya kutumia neno. Kama tunaweza apply neno ndani yetu, basi tutakuwa watu tofauti. Leo hata nikikuuliza, ukweli ni kwamba wengine hujasoma Biblia kutoka ulipoamka. Umesoma maandiko? No, haujasoma. Ili neno unalitumia tu maybe wakati ambapo unajisikia. Wengine kutoka Jumapili kanisani hujawahi kabisa kufungua Biblia yako. Ndio uko maeneo ambapo hamna makanisa, lakini Biblia unapaswa kusoma. Kwa hiyo hili neno liko hai. Alafu nasema tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho. La choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. This word, neno la Mungu linatambua makusudi ya moyo, linatambua kile kiko ndani ya moyo wako. Kwa hiyo ni jambo la maana sana uelewe jambo hili. The spirit realm respond to the word, yani ulimwengu wa roho unaitikia neno, lina respond kwa neno. Kwa hiyo usipokuwa na neno, basi inakuwa vigumu sana ulimwengu wa roho kurespond. Utaitana ulimwengu wa rohoni uko kimya. Haleluya! Biblia inasema na neno la Kristo likae ndani yenu kwa wingi, ili neno linapodumu ndani yako kwa wingi. That's why napenda kitabu cha Efeso inasema ahimidiwe, ahimidiwe Bwana Mungu awezaye kutenda mambo makubwa na ya ajabu zaidi ya yote mnayoyaomba na kuyafikiria, kadiri ya uwezo unaofanya kazi ndani yenu. Kwa hiyo kuna uwezo, kuna the ability, kuna that ability inayefanya kazi ndani yetu, wana wa Mungu. Na hii uwezo unayefanya kazi ndani yetu inakuwa motivated kupitia neno la Mungu, inakuwa inspired na neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu lina ulimwengu wa rohoni, ulimwengu wa ndoto utarespond kwa neno, lina respond neno. Bwana Yesu atukuzwe sana, haleluya. Kwa hiyo ndio maana nimesema sio kila neno tu, maana ukiwa na the right word If you have the right word, you will have the right results. Ukiwa na neno la nyakati, neno la wakati huo, basi utapata matokeo ya wakati huo. Kwa hiyo katika kila hali unayopitia, kila shida unapitia, kila vita unapitia, huwa kuna neno kwa ajili ya hiyo hali. Ndio maana maandiko yanasema Mungu ameliinua neno lake juu ya jina lake. Kwa hiyo katika kila hali unayopitia kuna neno la wakati, kuna neno la majira, that season. Unapokuwa kwa hali unayopitia kuna neno la majira ya hayo majira. Sasa unapojua kulitumia, basi utapata ushindi, utapata ushindi, utapata ushindi, maana matokeo unayopata yatadhihirika katika ulimwengu huu. Haleluya! Usingoje mpaka wakati unakuwa na mashambulizi. Usingoje wakati adui anakupiga. Usingoje wakati vita ni kali ndio unaanza kupigana. Wengi wenu mnangoja wakati matatizo yameinuka. Wengi wenu mnangoja wakati shida imetokea. Nimekutana na wengi wenu, mtu ananiambia baada ya kumtafsiria ndoto yake, ananieleza ya kwamba, naomba nipunguze hii mwangaza, light hii inafanya kunakuwa na joto sana. Sikiza, wengine wananiambia ya kwamba mtumishi wa Mungu, uliponitafsiria ile ndoto yangu, ulipotafsiri ile ndoto yangu, nashukuru. Okay, wengine wanasema hapo ndipo kile nilichomwambia lilitendeka. Sasa anajiuliza nitafanya namna gani? Sasa wakati ulipojua kuna tatizo, wakati ulipoota ile ndoto, ndio kipindi ambacho ulipaswa kusimama na kuomba. Wengi wenu hata baada ya kujua kwamba ndoto yako hii inaashiria vita, inaashiria kipindi kigumu mbele yako, but hakuna kitu mtu anafanya. Yaani mtu tu anakaa ako reluctant, anadhani miujiza itatokea kusini, mashariki, kaskazini, eh? Yaani anadhani tu mambo yatafanyika kwa urahisi. Usingoje wakati umeshambuliwa, usingoje wakati vita imekuwa kali ndio uanze kuomba. Kwa sababu gani? Kuna wakati utajikuta kwa hiyo hali na ushindwe jinsi ya kuondoka. Once umetambua ya kwamba kuna adui anatangaza vita, umeona dalili hata kwenye ndoto, ingia kwa maombi. Sijui kama na communicate na watu hapa. Ingia kwa maombi, kwa sababu adui atakapokushambulia kuna hali ama kwenye kona anaweza kukuweka na kuhakikishia itakuwa vigumu wewe kubanduka. Na hii ndio sababu watu wengine wanaota, mwingine alikuwa ananiambia anaota, anaona anafanya, ameenda kufanya mtihani, kalamu ikakata kuandika, then kengele ikapigwa, muda ukawa umeisha. Sasa hii ni ishara kuonesha amefungiwa na adui. Adui wamemkalia, wanamzuilia kwenda hatua nyingine maishani. Kwa hiyo huyu mtu asipoingia kwa maombi na aache mchezo, azame kwa maombi, atakaa kwa hiyo shida. Maana mtihani alikuwa anafanya ni changamoto fulani ambayo anapitia. Kwa hiyo alipo fail, inamaanisha ile changamoto itaendelea kuwepo. Wakati alikuwa anafanya mtihani, ilikuwa ni ishara kumuonesha mwisho wa tatizo hili unalopitia imefika. Lakini sasa kwa sababu haelewi, hata baada ya kuona kalamu imekataa kuandika ama muda umeisha na hajaandika chochote, badala aamke na fujo, aamke na kisirani, aambie wachawi enough is enough, hamtaniweka kwa hii hali kwa muda mrefu, nimekataa. Wakati wangu wa kukaa Misri, miaka hiyo imeisha, imesha expire, lazima niondoke kwa haya matatizo. Na aingie kwa maombi, atumie andiko la wakati, avunje vifungo hivyo. Huyo mtu atakaa kwa shida. Wengi wenu mko kwa shida ambao ilikuwa imeisha expire miaka mingi, bado uko kwenye tatizo ambalo muda wake uliisha, upasi kuwa hapo. So Kuwa makini sana, kuwa makini sana, kuwa makini sana. Usingoje mpaka vita ianze. Anza vita sasa. Haleluya. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, naomba unisaidie. Shout, sema, Baba, kwa jina la Yesu, naomba unisaidie kutawala ulimwengu wa kiroho. Haleluya. If you don't take control of the spirit realm, your physical realm will not work in your favor. Narudia. If you don't take control of the spirit realm, your physical realm will not work in your favor. Usipodhibiti ulimwengu wa rohoni, usipodhibiti ulimwengu wa roho, basi ulimwengu wako huu wa kiasilia haitakuitikia, haitakuitikia. Lolote unalofanya halifaulu. Na mojawapo ya kucontrol the spiritual realm ni kupitia neno. Maana ni neno la Mungu linalotawala ulimwengu wa rohoni. The word controls the spiritual realm. Neno la Mungu linatawala. Ishi neno, tafakari neno, kula neno la Mungu, lala neno. Yani maisha yako ni the word, maana ni neno. It is the word of God that controls the spirit realm. Ama dream world. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu mbingu na dunia na vyote viliumbwa kupitia neno, viliumbwa kupitia neno. Mungu alitamka neno, vikaumbwa. Mungu alitamka neno. Ndio maana nasema sio kila neno linakufaa kwa wakati, bali kuna neno la majira, kuna neno la wakati huo, kuna neno la hilo season, kuna majira ambao uko ndani yake, hali fulani huo, kuna neno linakufaa kwa kipindi hicho. Sasa andiko la kwanza andiko la kwanza ambalo unahitaji sana ushinde wachawi wanaokuhangaisha kwa ndoto. Andiko la kwanza, enda nami kitabu cha Zaburi, na andiko hili ni andiko ambalo unalisoma kabla uende kulala. Before uende kulala, lisome. Kabla uende kulala, litafakari, lisome, omba. Kitabu cha Zaburi sura yake ya 3. I wish mtu angenielewa jamani, I wish. Naomba tu Mungu anipe watu kama 5 hapa ambao wanaweza fata kile ninachowaeleza, ili siku zijazo tunakutana online ukielezea ushuhuda kile Mungu ametenda. Kitabu cha Zaburi sura ya 3, tuanze na mstari wa 5. Inasema hivi, sikiza. Daudi anasema, nalijilaza nikalala usingizi, nikaamka, kwa kuwa Bwana ananitegemeza. Number 1, Daudi hapa anatuonesha ameenda kulala, nilijilaza nikalala usingizi, nikaamka. Kuamka kwako sio kwa sababu una degree, sio kwa sababu we ni profesa, sio kwa sababu we ni mhubiri. No. Kuna watu wenye mashahada, kuna watu wenye madigrii wataji, kuna wahubiri na maaskofu na manini walienda kulala lakini hawakuamka. Kwa hiyo Daudi anatuonesha hapa, anasema nilijilaza nikalala usingizi, nikaamka, kwa kuwa Bwana Ananitegemeza. The Lord sustained me. Bwana alikutegemeza. Bwana alikuhifadhi. Walitaka kukutandika na stroke. Ukiamka, Bwana alikutegemeza. Bwana alikuhifadhi. Bwana alikuficha. Kwa hiyo kuamka kwako sio kwamba ulipenda, ni neema ya Mungu. Anasema mstari wa 6, sitayaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu pande zote. Sitayaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu pande zote. Daudi anaongea kuhusu maadui waliojipanga makumi elfu. Wewe una wangapi? Mmoja tu amekufanya ulale usiku. Mmoja tu amekufanya ulale usiku. Mmoja kazini amekufanya huwezi pata usingizi, umeshindwa kula. Wawili tu kwenye plot unakoishi wamekufanya hata unataka kuhama. Daudi anaongea maadui makumi elfu waliojipanga kupigana naye. Wewe ni wangapi wanakusumbua? Huyo mmoja amekosesha amani, huyo mmoja ametesa kwenu mpaka wewe unatamani tu kutoroka uende. Mmoja tu. Mmoja tu, sio wawili, mmoja tu. Yaani adui mmoja amekutoa jasho. Daudi anaongea makumi elfu. Sitayaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu. Una maadui wangapi ambao wamekosesha amani? Utajilinganisha na Daudi. Mmoja amekufanya una amani. Mama, huyo mume ambaye amekukula kichwa, amekuhangaisha mpaka ukapatwa na ulcers. Sasa ungesumbuliwa na watu makumi elfu. Angalia vile mmenyamaza. Ungejiweke kwa miguu ya Daudi, makumi elfu wamejipanga, makumi elfu ya watu. Ayayayayaya. Anasema I'll not be afraid of 10,000s of people. 10,000s of people. Wewe unasumbuliwa na mtu mmoja, anakufanya upate usingizi, amekufanya hata kukula hauli. Mtu mmoja mmoja, hey, mmoja amekufanya hata kijijini hauendi, unatumanaga. Yani mmoja tu, yani mmoja. Okay, si, unasema mchungaji, nasumbuliwa na wawili. Wow, okay, unasema watatu. Sasa tuache yani watano tu wamekukosesha amani, umehama kila mtaa kwa sababu ya adui. Daudi anaongea kuhusu makumi elfu ya watu waliojipanga pande zote kumaliza. Na wewe unaongea watu wangapi? Watu wangapi? Sasa angalia Daudi anasemaje? Bwana uinuke, Mungu wangu niokoe, maana wamepiga taya adui zangu wote. Umewapiga taya adui zangu wote, umewavunja meno wasio haki. Haleluya! Bwana Yesu atukuzwe sana. Daudi anamwambia Bwana, inuka uwapige. Inuka. Arise, O Lord. Bwana inuka, Mungu wangu uniokoe, maana umewapiga taya adui zangu. Mungu wetu ni Mungu wa vita. Kama unaweza tambua andiko hili before uingie kulala, Unapiga magoti yako mahali ama unatembea ukiomba, ukitangaza, Bwana, ninajua adui ni wengi, kuna adui wengi ambao wamejipanga usiku wa leo ili Bwana kuangamiza maisha yangu, kuangamiza watoto wangu, kuangamiza biashara yangu. Ninakuita usiku wa leo, e Mungu, ya kwamba Bwana uinuke uniokoe, inuka uokoe familia yangu Bwana, ukawapige taya hawa adui, ukawapige wote. Yaani unamuita Bwana, unatumia andiko hili, unamwambia Bwana inuka. By the way, maandiko yanasema Mungu akiinuka hata maadui wanatawanyika. Mpendwa, tumia Zaburi hii, Zaburi 3 anzia mstari wake wa 5 na wa 6. Unapopata siri ya andiko hili, kabla ya wewe kwenda kulala, unamuita Bwana akupiganie, unamuita Bwana apige adui zako, Bwana ainuke na kuhakikishia unapoenda kulala utalala usingizi wa amani, utalala usingizi wa utulivu. Ndotoni utamuona Bwana akikupigania, utaona adui zako akianguka, utaona adui zako wakiinukiana wao kwa wao, unaona watu wanapigana na wewe umesimama kando. Ina maana gani? Mungu amesababisha adui zako wainukiane wao kwa wao. Utaona adui zako wakianguka, maana Mungu amekupigania, na unapolala unalala kwa utulivu, maana hakuna adui anaweza karibia. Tumia andiko hili uone Mungu akikomesha wachawi wanayekusumbua. Wacha kuingia kwa kitanda kama mchawi. Take your time, chukua muda wako, mwite Mungu, mwite Bwana kwa hali zako, mwite Bwana kwa hali unayopitia. Angalia vile magonjwa yametesa mtoto wako, mwite Mungu. Angalia vile adui anatesa jamii yako, mwite Bwana. Tumia Zaburi hii sura ya 3, anza mstari wa 5, mwambie Bwana ainuke, maana unapoenda kulala ni yeye ndiye anakulinda. Sijui kama tuko pamoja. Unapoingia kulala Bwana, na ukiamka ni Mungu amekuhifadhi. Sasa wacha kuingia kienyeji, shida yako unaingia kienyeji. Ukishavalia socks na kakofia kwa kichwa na nguo ya kulala, unaweza kuniambia, unajua mchungaji, uchovu imekuwa mingi, macho ni mazito. Adui wako ajui kuwa macho yako ni mazito. Adui wako anapigana na wewe akumalize. Wapendwa, kama tunaweza jua siri hii, usingizi haiwezi kawa big issue, maana hata kuna usingizi wa kipepo. Apendaye kulala umaskini wake huja haraka, Biblia inasema. Unajua mabilioners au watu waliofaulu hawalali, wanalala masaa 4. Wewe unalala masaa mangapi? Tumia andiko hili, Zaburi, ita Mungu akupiganie. Hawa watu wanielewi, hawa watu wanielewi, hamunielewi. Usiingie kienyeji, take your time, pigana vita, wacha Bwana ainuke, mwambie Bwana inuka. Soma andiko, nalijilaza nikalala usingizi, nikaamka, kwa kuwa Bwana ananitegemeza. Daudi anafurahia, maana anapoenda kulala anajua Mungu wake anampigania vita. Kwa hiyo hana wasiwasi, anajua ninapolala Bwana amenitegemeza, the Lord has sustained me. Hana mashaka, hana wasiwasi, maana anajua Mungu amemtegemeza. Wewe unalala mpaka unaweka mfupa wa nguruwe kwa kichwa. Umechukua mfupa wa nguruwe umefunga kwenye mguu wa kitanda.
Kwenye mto Pilo umeingiza mfupa wa nguruwe, ukachukua mafuta ya nguruwe ukaanoint nyumba, una anoint nayo nyumba ili majini na wachawi wasikukaribie, si ndio wanakuja kwako vizuri? Anayekutegemeza sio mifupa ya nguruwe na mafuta ya nguruwe, ni Bwana wa majeshi, ndilo jina lake. Please tumia andiko hili upate ushindi. Kuna watu wengi wasiotaka kuona unainuka. Anasema sitayaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu pande zote. Mwambie Bwana ainuke. Mwambie Bwana akupiganie. Haleluya. Unahitaji kusoma andiko hilo kabla uende kulala. Amen. Daudi alipigana na makumi elfu ya watu, makumi elfu waliokuwa wanapigana na David. Wewe unapigana na watu wangapi? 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 Una maadui wangapi? Ukisoma hii kabla uende kuomba, kabla ya kulala, na kuhakikishia utaanza kuwa na ndoto. Ndoto zako zitabadilika. Utaanza kuona Mungu akikupigania, akiwatandika adui zako. Ukianza kufanya kila, jaribu usiku wa leo, jaribu usiku wa leo, na kesho shuhuda zitakuwa mingi. Kesho shuhuda zitakuwa nyingi. Kesho nitakuwa live masaa mazuri asubuhi, maana kesho nataka kurelax. Kesho nataka ni relax, maana mazishi ni ya Friday. Kwa hiyo kesho nataka ni relax, nataka niwe na muda na wewe, nataka nipate ushuhuda. Tufanya hii, utanieleza. You see, mimi niko hapa nikusaidie ya kwamba hata kama tutawaionana tena, utakuja kushukuru YouTube. Umwambie Mungu asante kwa yule mtumishi nilimuona YouTube. Alitamka, alinifunza hii nikachukua na nimeiweka kwenye matendo, nimeona matokeo. Omba neno, wacha mchezo. Soma andiko hili, lisome na ulisome na ulisome. Unasoma unaomba, unasoma unaomba, na kuambia utalala vizuri usiku wa leo. I wish mtu angesema amen. Andiko la pili, andiko la pili, number 2. Number 2. Kitabu cha Zaburi 27. Zaburi 27. Tuanze mstari wa kwanza hadi wa 6. Daudi anasema hivi. Nataka uelewe andiko hili litawafanya adui zako wachawi kuwa na wakati mgumu kupigana nawe. Hiyo ukilisoma itawafanya wapate ugumu kupigana nawe. Haleluya, watakuwa na ugumu. Katika Zaburi 27 mstari wa kwanza, Daudi anasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Nimwogope nani? Utamwogopa nani? Nani huyu unamwogopa? Nani, nani, nani? Mbona unaogopa hawa wachawi? Mbona unaogopa vile watasema? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Hata watoke kuzimu, haupaswi kuogopa. Wao wametoka baharini, haupaswi kuogopa, maana wewe ni mwana wa Mungu na Mungu anakupigania. Sasa hii hauelewi kwa sababu you don't read the scriptures, hausomi, hauelewi ni neno lipi ama neno gani unapaswa kutumia wakati ambao uko kwa hiyo hali. That's why unaogopa, unaogopa, una hofu, una mashaka, haupaswi. Sijui kama anamsaidia mtu hapa jamani, sijui kama kuna mtu anasaidika hapa. Anasema Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mwofu nani?
Sasa hiyo uko kwa maombi, unatangaza, Baba na kushukuru, sitaogopa lolote, sitaogopa hawa maadui tena, maana wewe ndiye nuru yangu na wokovu wangu. Bwana, sitaogopa watesi hawa. Yeyote anayenichimbia shimo simuogopi, maana neno moja najua, Bwana wewe ndiye nuru yangu na wewe ndio wokovu wangu. Sitamwogopa mwanadamu ambaye atakayedhuru mwili, lakini wewe Mungu ninajua ndiye nuru yangu. Hata ninapokuwa kwa hili giza, najua Bwana unanimulikia. Unaomba, anasema Bwana ni ngome yangu. The Lord is my strength. Bwana ni ngome yangu. Anasema ngome ya uzima wangu ni mwofu nani? Bwana ndiye ngome ya uzima wangu. Kwa hiyo uzima ninaoishi ni uzima niliopewa na Bwana. Nilikuwa nawaza hii tukiwa na meeting ya family leo. Ili andiko likaja ndani yangu. Paulo anasema maisha ninayaishi sasa nayaishi kwa sababu ya Kristo, kwa hiyo sihofu chochote. Lilikuja ndani ya moyo wangu nikasema, wow, tunaogopa nini? Dada yangu, hata wanapokutukana wanakufanya yani kile wanataka, wamekudharau. Do you know? Sio kwamba huwezi watukana, unaweza. Sio kwamba huwezi wapiga, unaweza watandika vizuri vilivyo, lakini unakuja unakuta maisha unayoyaishi leo sio maisha yako, unaishi maisha ya Kristo. Kristo amekuwa mpole, Kristo amekuwa mnyenyekevu, na hiyo ndio sababu hawa watu kule nje wametutafsiri vibaya, wametuelewa vibaya. Upole sio ujinga. Kutuona tumenyamaza sio kwamba sisi ni wajinga, hapana. Ni kwa sababu tumenyamaza kwa sababu maisha tunayeyaishi sio yetu, ni ya Kristo. Yesu alipigwa, alikuwa na uwezo wa kupigana, alinyamaza kimya. Alitukanwa, alitemewa mate, alikuwa na uwezo wa kuwatemea mate pia, ila alinyamaza kimya. Kwa hiyo tunaishi the life of Christ in us. Maisha tunayaishi ni kwa sababu ya Kristo. Una uwezo kwenda kwa club, una uwezo wa kwenda kunywa, una uwezo wa kufanya kile unachotaka, lakini kwa sababu ya Kristo ndani yako umeachana naye, unahesabu yote kuwa bure kwa sababu ya Kristo. Hey! Liba satana mahande, yani umehesabu yote kuwa tu, yani umeachana na yote umpate Kristo. Maisha tunayaishi kwa sababu ya Kristo. Sasa yeye ndiye uzima wetu. Yeye ndiye ngome. Mbona uofu? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu. Ehe, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Daudi anasema watenda mabaya wamegawanyishwa katika vitengo vitatu, nitakuonesha. Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu. Kuna watu wanataka kula nyama yako. Kuna watu washapanga mpaka date ya wewe kuzikwa. Anasema watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Anasema jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijapotokea, hata hapo nitatumaini. Ine, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta. Neno moja anasema nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, Ni utazame, to behold your glory, ni utazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Hii ni kuabide, ni kudwell in his presence. Unapodumu katika uwepo wake, utaweza kutazama ile uzuri wake, utaona uzuri wake, unaweza ukatafakari ukuu wake hekaluni mwake. Sasa saa ngapi adui atakupata? Saa ngapi wachawi watakupata? Mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, yani atanifunika. For in the time of trouble he shall hide me in his pavilion. Atanifunika. Bwana wakati wa mabaya bandani mwake. Kwa hiyo Mungu ana banda lake, mali anaficha watu ambao wanadumu kwenye uwepo wake. Adui hawezi akakupata hapo, hawezi jamani. Hawezi. Atanisitiri katika sitara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Praise God. Atakuinua juu ya mwamba. Unajua ni mwamba yupi? Kristo Yesu. Uko salama mpendo, acha hofu. Tumia andiko hili kuomba before uende kulala. Read the scripture, omba, itafakari, wacha hakikishe imekuingia vizuri. Na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu. You see? Na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka. Kichwa chako kuinuka, utainuka juu ya adui zako, hakuna kitu atakufanya, maana tayari Bwana amekuficha bandani mwake. Umewahi tembea na mtoto wako, mnaenda maybe dukani, kisha unamuona huyu mtoto okay, anapokuwa na baba ama mama ana ujasiri, anaweza chokoza watoto wengine, anaweza baka mtoto kofi pale, maana anajua ana uhakika, ana ujasiri, baba yupo. Lakini wakati baba yupo karibu, mama yuko karibu, mtoto huyu ni mpole, ni mpole. Hata wengine wanasemaga, wanasikia mama huyu, wewe ukiwa hapa karibu, mtoto ni mchokozi. Kwa nini? Anajua ako salama, maana mama yupo, huwezi kunigusa, mamangu yuko, baba yupo area. Ndio maana unaona watoto wengine pale nje anasema mimi ukicheza nami nitaambia baba, babangu atakunyorosha. Maana watoto wengi wanajua baba yao ndio final, hakuna baba mwingine anaweza kushindana naye. Sasa una baba wa mbinguni, wanajua kuna baba anaweza piga baba yao ama babake. Sasa una baba wa mbinguni, nani anaweza kumshinda yeye? Uko safe, you're safe, you're safe, uko salama, uko salama mwana wa Mungu, uko salama. Tumia andiko hili, anasema na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka. Sasa kama utainuka juu ya adui zako, nini watakufanya? Inamaanisha umewashinda. Nami nitatoa dhabihu za shangwe, nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake, nitaimba, naam nitamuhimidi Bwana. Wakati umeelewa siri hii, unajua Bwana amekuficha, hauna hofu. Nakwambia kile kitakuja kwa kinywa chako ni sifa. Utamtukuza Mungu usiku kabla ulale, unamuhimidi Bwana, unamtukuza Bwana. Baba, nakushukuru, umekuwa ni mwema Bwana. Hata usiku wa leo najua kwamba Bwana, napopumzika, Bwana umeinua kichwa changu juu ya adui zangu, hakuna kitu atanifanya, nitawapiga taya adui zangu. E Bwana, nakushukuru maana umenificha, niko salama, ninakuhimidi Yesu. Yani unanielewa jamani? Wanielewa? Unanielewa? Haleluya, haleluya. Kuna mtu anasaidika.
This makes the witches to find it hard to fight you. Ukijua kutumia maandiko kama haya kabla ulale, wachawi na adui zako watakuwa na kipindi kigumu kupigana nawe. Hawatakuweza, watakuwa na kipindi kigumu kuweza kupigana nawe. Hey, haleluya. Sasa hawa adui Daudi amewagawa katika sehemu tatu. Amewagawa katika sehemu tatu ambayo nataka nikuoneshe, na ndio unapigana na wao kila siku. Unapigana na wao kila siku. Number one, hapa mstari wa pili, watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Sasa Kiingereza natumia the word when the wicked. Kitengo cha kwanza cha adui wako ni the wicked people. The wicked. Sasa mission ya the wicked ni kwamba the wicked wants to wipe you completely. Hao watu waovu hawakutaki, wanataka kuona umeondoka, wanataka kuona umekufa, hamna kumbukumbu lako. Kwa hiyo ofisi wanataka kuona hakuna chema chako kitawahi tajwa. Yaani wako hapo wanataka kufuta kabisa kumbukumbu lako, wakuondoe kabisa. The wicked. Hallelujah. Hawa watu ni hatari. Then tunaona wa pili anasema wanile nyama yangu. Okay, wa pili anawaita watesi wangu na adui zangu. Sasa Kiingereza anatumia even my enemies. So hapa ni adui, enemies. Adui. Sikiza, adui ni mtu ambaye ana wivu nawe. Enemies ni watu ambao yeye adui ni huyu mtu ana wivu na wewe. Hawana haja ya kukuua, lakini shida yao ni kukuharibia jina, wakuharibia heshima yako, wakuchafue tu. Maana kinachowakula ni wivu. Wako envious. Yani hakuna kitu, yani kwao hawafurahi wanapoona jinsi unavyoendelea. Wana wivu. Hawataki, hawana shida. Ndio maana unaona watu wengine hata wanaweza kuchora jinsi utakavyokamatwa na wakora, alafu baadaye wanasema tafadhali, lakini msimuue, mimi sitaki akufe. Wengine hata ni ndugu zako, wanafanya njama zote, lakini kile unasikia wanakuja kusema sitaki afe, msimdhuru. Hapana. Tatizo ni kwamba yani ako radhi mambo mengine ufanywe, lakini usiuawe. Sababu ya wivu. Wanataka kukudestroy, they want to destroy you. Hiyo ndio nia yao. Alafu kuna hawa ambaye pia anawaita anasema my enemies and my foes. Sasa our foes, watesi wangu, tumeona wa kwanza ni watenda mabaya, the wicked. Wa pili tunaona ni adui. Wa pili watenda mabaya ndio hao. Alafu wa pili anasema kwamba wanile nyama ni watesi, na watatu hapa tunaona ni hawa adui ambao tunaona Kiingereza natumia the word foes. Sasa hawa foes ni watu ambao wanatafuta kukuangamiza, wanatafuta kukudevour. Yani ni watu ambao wameamua liwalo na liwe, hawataki kukuona, hawataki waone kesho yako. Kuna mwimbaji Kenya ameuawa juzi, ameuawa. Ni mwimbaji ambao nyimbo zake za Injili ilifuma sana na ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji. Ameuawa mwaka jana. Alipost video iko kwenye mtandao Facebook na YouTube, akisema kwamba, akieleza mmetafuta kuniua, kuniwekea sumu na nini. Kuna mambo tu aliongea kuhusu hiyo. Baadaye ikaja ikafanyika kweli, amewekewa sumu, amekuwa hospitalini kwa miezi kama 3 since last year. Okay, kulingana na wale wamekuwa karibu naye wanasema Wale wanamfahamu Solomon Mukubwa, huyu alikuwa rafiki wa dhati na Solomon Mukubwa. Sasa wanasema ya kwamba alikuwa anawaeleza ameenda hospitali akapatikana sijui maini yake imeharibika kabisa, na ni sumu ambayo aliwekewa. Kwa hiyo ni kitu alilishwa kitambo, then baadaye tena akaja akapewa, na ni the same person. Kwa ile clip anasema unataka kuniua na uko kwa madhabahu, uko madhabahuni. Sasa si nashindwa kuunderstand kama ni mtumishi wa Mungu, mbona mwekee mwenzako sumu muue? Na huyo mtu ambao wanasema akawa na post vitu vingi kwenye mtandao, ni kama anafurahia kifo cha huyu, then baadaye alienda ka delete page yake. Sasa ukirudi ukiangalia huyu mtu leo hii hawezi kuwa Ilagosa, hawezi kuwa Ilagosa. Okay, watu wengine wanauliza ni yupi? Nafikiri umewahi sikia wimbo huu unaimbwa, Mungu wako atakupigania, Mungu wako. Nafikiri umewahi sikia huo wimbo. Huyu aliuawa, amezikwa wiki iliyopita. Sasa leo aliyemfanya hivyo, aliyempa sumu, hataimba kama yeye, na hakutawahi kuwa na Ilagosa mwingine, hakutakuwa. Sasa to assume this guy ni mtumishi wa Mungu aliyefanya hiyo, mnaniambia kuna mbingu anaenda? Ni Mungu alimtuma kumuua mwenzake. Sasa huyu kama anahubiri na anafanya nini, ni agent wa shetani. Umefanya Mungu, kazi ya Mungu haikukamilika kupitia huyu chombo alichoinuliwa. Ni nini imempelekea huyu? Ni ndio wale ambao wanatajwa kwa Kiingereza force, watesi, ni mtesi. Kwa hiyo mtesi huyu ni mtu hatari, hataki uone kesho. Akiona unafanikiwa atauma mkono kidole, atafute tu kukushusha, atafute kukua. Wapendwa, nimeshuhudia kuna kijana amenunua gari akaenda kwao, kwenda kwao, ametembea tu kwao kijijini, kurudi anapata ajali ya gari barabarani, gari inaisha, yeye anapona. Na ilikuwa gari yake ya kwanza, ndio mtu wa kwanza kwenye historia ya kwao kuwa na gari, na ilikuwa ni gari ambayo ilikuwa ni amechukua loan, hata number plate haikuwa na, ndiye ameitoa bandari pale bandari ya Mombasa, iliisha. Mwingine hapa kwa huu mji naishi amenunua gari, aliponunua gari mpya na ni mkopo, amekaa na gari hakumaliza miezi miwili, kutana na majamaa wanamwambia okay, ilikuwa kwa taksi, sijui awapeleke mahali, akiwa anapeleka wakamhijack, pelekwa mahali, pewa madawa, sijui anampulizia manini na kumwacha, na gari ikaenda. Hadi wa leo amelipa loan ya gari ambao hata hakufurahia. Hawa ni watesi. Wengi wenu mnateswa na watesi wasiotaka kuona, yani wana shida na wewe unapofaulu. Sasa mpendwa, Zaburi hii ya 27 itakusaidia. Hizi verses nakupa kama unaweza kuelewa, na uache uzembe, uache uvivu, uamue kabisa ya kwamba mimi kabla ninge kulala ninataka nitawale anga yangu, nitawale ulimwengu wangu wa ndoto, na kuhakikishia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, utawapiga vibaya sana watesi wako. Na hapo ndipo utaanza kushangaa mambo inafanyika, utaanza kushangaa milango inafunguka, utaanza kushangaa kuna hela zinakuja. Yani inakuwa ni mambo tu yanafanyika kwako, unaona ni kama ndoto. Kwa sababu gani? Already katika ulimwengu wa rohoni umeshatawala. Usipotawala ulimwengu wako wa kiroho, itatawaliwa na adui zako.
Adui zako watatawala. Usipotawala ulimwengu wa kiroho, watatawala ulimwengu wako. Amen. Kuna mtu anasaidika jamani? Sasa nimekupa tu maandiko mawili ambayo itakusaidia kwa leo. Itakusaidia leo hii unapoomba. Huyu anaitwa Emily Moga. Emily, naona umetuma sadaka. Mungu akubariki sana Emily. Baba uishie milele na mbariki Emily kwa sadaka yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ukambariki ukamtendee mema. Na kushukuru Bwana hata kwa ajili ya Irene pia kwa sababu ya mchango wake, naomba ukambariki ukamuinue katika jina la Yesu Kristo, ukamfanikishe, maana we ni Mungu. Amen, amen. Basi Mungu awabariki sana. Nafikiria nimekusaidia. Tumia hizo maandiko ambazo nimekupa usiku wa leo, alafu kesho utanishuhudia. Haleluya. Kesho utanieleza kile Mungu amefanya. Utalala vizuri, adui zako hawatakuwa na nguvu tena. Please, usimpe adui wako nafasi. Ukimpa nafasi atakumaliza. Usimpe adui wako nafasi, never at any day. Usimpe nafasi adui wako. Mtawale. Akipika usile, lakini we mpikie. Usimpe nafasi. Biblia inasema wala msimpe shetani nafasi. Joseph anasema Bwana Yesu asifiwe mchungaji. Mungu akubariki sana mtumishi kwa mafundisho mazuri. Barikiwa sana, azidi kukutumia mchungaji, akujalie uzima na afya njema ili kuzidi kuongoza kondoo wa Bwana. Nashukuru sana Joseph, Mungu akubariki pia nawe. Amen. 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 Mary Wanjosa, asante sana mchungaji, mawaidha yako imenifanya nipate kazi. Praise the Lord. Sikia, haleluya. Baba asante, nimetafuta yangu tangu 2016 kwa kupigwa na mchawi. Yaani amepata kazi kwa kufata maagizo. Nakushukuru Yesu, ninaomba hii kazi itadumu na utamfanikisha in Jesus name. Mungu akufanikishe Mary Wanja, na Mungu akufute machozi na miaka yote iliyoliwa na nzige, tunutu, madumadu, parare na nzige, Mungu akurudishie. Thank you Lord. Naona mkono wa Bwana ukiwa juu yako Wanja. Mungu amekutegemeza. Priscilla anasema nasaidika. Roda unasema Pasta, leo unaongea na mimi. Mungu akubariki, nashukuru sana. Amenasikia hadi kutetemeka. Napitia wakati wa kudharauliwa kwa ajili ya Kristo. Maisha ulio naye ni ya Kristo, usiogope. Tekla anasema amen. Joy Nekes unasema amen. Irene unasema nakuelewa sana baba. Amen. Unasema Priscilla unasema nasaidika. Aisha Kantentula unasema shalom tumishi, nashukuru. Amen. Thank you Lord. Asante Irene kwa kwa kuweza kuziweka hapo group za maadui. Tunatolewa katikati. Sijaelewa hii mimi. Sijakuelewa unasemaje. Tunatolewa katikati na sijui na hii sauti haki sikuelewi, sauti yako inanitatiza, haki sikuelewi, sijaelewa unasema nini. Amen. Haleluya. Monica da, sijakuwa but nitarudi nyuma. Tafadhali rudi nyuma, soma, fuatilia tena. Irene unasema asante baba, nimebarikiwa. Amen pastor, nimebarikiwa sana kwa mafundisho. Be blessed Rhoda. Rev, leo sitafsiri ndoto. Leo sitafsiri ndoto. Nimekuwa busy, nimechoka. Naomba tu kama ningetafsiri ndoto ningekata hii na nikuje na hiyo part sehemu ya pili. Kwa hiyo unaweza kuiweka tu ndoto yako, uiache tu hapo, kesho nitaipata asubuhi ninapokuwa live, nitaipata kwenye comment. So iache tu hapo, sikutatize, nitaijibu kesho saa 4:30 asubuhi. Amen. Shalom mtumishi, nimechelewa lakini nitafuatilia. Amen. Joel, yani mpaka watu wamepanga kunizalilisha kwenye group kisa nadaiwa pesa ndogo. Watu wameinuka kwa kishindo. Mimi mpaka najiuliza leo nimeelewa hii mafundisho. Please, na kuombea hautadhalilishwa tena katika jina la Yesu Kristo. Baba, fungua milango, mwezeshe kulipa hizo hela, mpe Bwana hela, muondolee hiyo aibu Bwana. Naomba muondolee aibu, muondolee aibu, ukambariki katika jina la Yesu. Amen. Katana umechelewa, Katana umechelewa. Aha, Franklin. Okay, Daniel Ngogi, asante kwa sadaka yako na kuombea Mungu akubariki katika jina la Yesu. Then asante, huyu ni Franklin, Mungu akubariki, may the Lord bless you kwa sadaka yako, ubarikiwe sana. Joseph Maidha, naomba Mungu akubariki kwa sadaka zako katika jina la Yesu Kristo, na pesa zitulie kwa mikono yako. Amen. Amen. Jane Waithera anasema, Pastor, nimeshukuru sana kwa maombi yako. Uliniambia nitapata mtu mzuri wa kuishi naye. Nimempata, nashukuru. Mungu akubariki. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Amen. Baba, asante, umetenda ishara na miujiza. Asante kwa Jane, kama vile nilivyomweleza imefanyika. Baba anasema utukufu na sifa ikurudie. Amen. Livingstone anasema asante Baba, hii mafundisho ni yangu, nakimbizwa na jamaa nikipigwa mawe ndotoni. Mungu akupe ushindi. Tumia andiko hii na utawahi muona, badala yake utaona akipigwa mbele yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pia mimi nimebarikiwa sana, niombee nini? Saidi moja ya tumbo nasikia vibaya. Pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Haleluya. Pastor, asante kwa mafundisho yako yananisisimua mpaka nywele zangu za simama. Mungu akusaidie Joseph. Amen, amen, amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Lord Jesus. Usna, nafikiria hiyo ndoto nimeiona nikiwa kwa gari. Hiyo umeniandikia, nimeona nikiwa kwa gari nakuja, nitaishughulikia tu. Nimeona ulinitumia kwa WhatsApp, kwa hiyo usiwe na wasiwasi, na hata sijaongea nawe bado, ni vile tu nimekuwa busy. Kwa hiyo mambo ya matanga, tutamzika, tutampumzisha mama siku ya Ijumaa. Kwa hiyo nitakujibu, nitakupigia alafu nikuombe, wala usiwe na wasiwasi. Amen, wala usiwe na wasiwasi. Nafikiria kesho itakuwa muda mzuri, maana kesho nipo sitoki. Kwa hiyo I think kesho itakuwa muda mzuri. Usna, si asubuhi, baada ya kipindi itakuwa mzuri, baada ya kipindi, maana nimekuja kuona wengine mnanipigia asubuhi nikiwa napumzika. Niliwaeleza ukiona niko online, umeona niko online haimaanishi niko hapo, kwa sababu sioni haja ya nizime internet kwa nyumba na inalipiwa kila mwezi, so hamna haja. So sasa naacha tu hivyo, maana nina vitu vingi vinavyoingia. Kwa hiyo wengi huwa wananipigia mapema saa 12, saa ingine inakuwa so challenging. Kwa hiyo naomba tu, maana mimi saa zingine nalala late kutoka Friday, no, kutoka Thursday I think nimekuwa nikilala saa 8, saa 9 asubuhi. Hata jana lala kitu saa 9 za asubuhi, alafu saa 3 asubuhi nikawa nishaamka najitayarisha niondoke, karibu hizo masiku. Kwa hiyo ukitaka kunipata vizuri nipigie tu Usna, baada ya kipindi. Fuatilia kipindi cha mchana kesho hiyo asubuhi. Nikimaliza tu nipe kama dakika kama 10 ama 15 angalau nishughulike, hata ninywe maji ama ninywe chai, maana mimi hukuja live asubuhi kabla sijakula chochote, sijakunywa chai. Amen. Sasa kama saa hii nimechoka, nimekunywa maji, nikimaliza hapa niende nioge, niingie kwa kitanda nilale. Sasa nikiamka asubuhi nataka kuja live hiyo saa 4 sitakuwa nimekunywa chai, maybe nitakula nikimaliza. So na kama naweza tokea ni yani kutoka tu nimeenda shughuli sitakula. Kwa hiyo sijakula saa hii na ninataka tu nimalize nioge niende nipumzike. Kwa hiyo sio rahisi. Kwa hiyo naomba tu unipigie kesho tu once tu nimemaliza, nipe kama dakika 15 ama 20, then ukipiga nitachukua kesho. Lakini jamani, Mungu awabariki sana. Napenda Mary Wanja anasema dad, ila fasting imenipa nguvu sana za kiroho. Mungu akubariki sana. Tutafanya fasting tena, tutafanya maybe next week, maana pia Next week nataka tu niweze kuwaombea, maybe unabii wa moja kwa mwingine, na pia God willing tutafanya darasa nyingine, lakini darasa tutafanya no Thursday, hapana, nitajua. Christabel pia please, naomba kesho mchana once nimemaliza, Christabel, naomba pia unipigie kesho ili niweze kukuombea yale maombi tuweze kumaliza, tusipe shetani nafasi. Kwa hiyo kesho tu nikimaliza tu hivi, just call me. Nikimaliza tu nipe just 10 to 15, nipe 15 minutes to 20, alafu tutaomba pamoja, sawa sawa. Aha, haleluya. Thank you Jesus. Sara, wachana nayo tu hapo hiyo ndoto yako kuota na mchele. Nikija kesho nitaitafsiri, ama ingia tu kwa YouTube yangu, video ni mingi 400 na tafuta ndoto kuhusu kuota na pilau nimeweka pale. Sasa ukifungua hiyo utakuta hizi ndoto, kuota kula wali mweupe inamaanisha nini, fried rice, taja nimeziweka hapo. Unajua shida ni kwamba watu wengi, mtu anaota ndoto lakini arudi pale kwa video kusearch ziko. Sasa inanifanya leo saa zingine na premiere zile video za kitambo, ama narudi kuanza kufundisha upya kwa sababu ya watu ambao wamejiunga. Kwa hiyo hiyo yako ya mchele, naomba tu kuota mchele mbichi, naomba uiache hapo tu, kesho asubuhi nitakujibu. Iko haitapotea, nitaipata kwa comments, nitaipata kwa comments. Ndio maana hapa niko na hizi simu zote tatu zinanisaidia. Kwa hiyo wakati ninapohubiri, ninapofundisha kama saa hii naweza, ama nikiwa live maybe kuna ndoto fulani naweza kuwa nilienda live before niingie, nikaenda kwa comments nikatafuta hiyo ndoto na nikaipin. So ninapokuja kama ni fulani na kupata already kwa haraka. Sasa iache tu hapo, kesho utapata maana yake, na nitakuwe kama utakuwa utapata nimeweka link. Ukiona link jua ya kwamba nimekujibu. Sawa sawa. Baba, katika jina la Yesu naombea kila mmoja ambaye amekuwa nami usiku wa leo, ninatamka baraka ukawabariki. Naomba kwamba Jehova, wanapoanza kutumia neno lako katika maombi, kila adui anayepigana na wao Bwana ataaibishwa usiku wa leo. Nguvu za giza zitavunjika usiku wa leo na watu wako watakuwa huru. Nimewabariki na wafunika kwa damu ya Yesu na nena baraka na ushindi juu yenu kwa jina la Kristo Yesu nimeomba, amen. Basi Mungu awabariki sana jamani, muniache tu nipumzike. Usianze kunitumia ndoto saa hii tafadhali. Usinitumie ndoto juu hata ukituma sitajibu. Usinipigie kwa WhatsApp juu hata ukipiga sitachukua. Nimechoka, nimekuwa mbali, nimeketi muda mrefu, tumekuwa tukiongea tukipanga mambo ya mazishi ya mama. Kwa hiyo tafadhali ningeomba tu leo mnipe tu niwe na usingizi wa usiku wa amani. Amen. Na Mungu atakubariki ikiwa utafanya hivyo, lakini kama utafanya hivyo, hata ukipiga sitachukua. Amen. Na usikwazike kwa sababu nimekutaarifu mapema. Naona Irene anasema watu wa like video. Jamani, simu like tu watu 17 hao juu, 17 people, watu 17 ambao huja like, so like tu. Asante kwa huyo ambaye ame like na kuombea baraka zako ziwe namba hiyo idadi ambayo ime like. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Jamani, like na Mungu atakubariki. Amen. Amen. Kuna huyo ame like na aka cancel, sijui hao wengine. Mungu akubariki tu unapo like video hii. May the Lord bless you.
Mungu akubariki. Basi kesho tutaendelea na sehemu ya pili, hizi maandiko ambayo ukitumia utawapiga adui zako, I mean adui zako utawashinda na hautakuwa na ndoto mbaya, utalala vizuri na utakuwa na amani. Basi barikiwe sana hadi kipindi kijacho. Huyu ni mchungaji wako Reverend Peter Shama Njihia, na kuombea usiku wa amani, usiku wa utulivu. Unapoingia kwa maombi kutumia maandiko ambayo nimekupa, basi Mungu akuhifadhi chini ya mbawa zake, na mishale inayorushwa usiku isikukaribie. Na unapoamka asubuhi, uamke na wimbo mpya. Barikiwe sana. Kumbuka, Yesu bado yupo. Shalom.